Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Meroe, ushuhuda kwa fahari iliyosahauliwa. Ulimwengu umekuwa karibu na kusahau lile jiji la kale la Meroe, likiwa katika ukingo wa mashariki wa mto Nile, zapata kilomita 208 kaskazini mashariki mwa Khartoum nchini Sudan. Wakati mmoja Meroe lilikuwa ndilo jiji kuu lenye fahari la miliki ya Ethiopia, lakini sasa linachakaa tu likiwa mahali pa utalii. Mahekalu yanayomomonyoka, majumba ya kifalme matupu na usanii uliovunjika vipande vipande wa jiji hilo waonyesha hafifu wa zamani zenye utukufu. Acheni tuangalie mengine ya magofu ya kale. Hii ni HMG, karibu tuliangazie jiji la Meroe. Hapa ndipo ulipo uwanja wa hekalu la Amoni. Wakati mmoja ulikuwa na urefu wa karibu meta 137. Hata leo mabaki yake yanatokeza nje kidogo juu ya mchanga wa jangwa. Sanamu za jiwe za graniti za kondoo waume ambazo nyingi zazo zinaweza bado kuonekana. Wakati mmoja zilipangwa kwa mfuatano katika njia pana ya msafara kufika kwenye mwingilio wa hekalu. Katika eneo la pale pale hekaluni bado unaweza kuona nyingine za sanamu, michongo na michoro rangi iliyopamba vizuri majumba ya kifalme, au huenda ukataka kuona upendezi wa nguzo zile zilizotiwa nakshi kwa uzuri zikiwa zimezunguka kidimbwi cha kuogelea cha hapo karibuni. Mfumo wa mabomba ya maji ambao hapo kwanza uliingiza maji ndani ya kidimbwi hicho kupitia vinywa vya wazi vya sanamu ndogo zenye vichwa vya simba ni wa akili nyingi hata kwa kiwango cha karne ya 20. Maumbo ambayo yametokea kutokana na kupita kwa wakati, jua na mchango wa jangwa huyafifisha kabisa zile rangi za kuvutia za ajabu zinazopamba nguzo zinazozunguka kidimbwi hicho. Kwenye ukingo wa mashariki wa Meroe lipo hekalu la jua ambalo wakati mmoja lilikuwa maarufu sana katika ibada ya wakaji wa jiji hili. Ingawa halina ukubwa wa kuvutia kama hekalu la Amoni, hata hivyo limepambwa kwa uzuri mwingi ukutani na sakafuni kwenye vigae vya bluu na manjano, na pia tamasha la michongoleo inayoonyesha visa vya ushindi wa kijeshi. Ushuhuda mkubwa kwa fahari ya Meroe ni ile ardhi ya kuzikia upande huu hadi upande mwingine wa uwanda mkubwa ulio jangwani, lakini kwa kukaribiana na kadiri fulani na mjini kuna hesabu fulani ya piramidi tofauti tofauti, ingawa hayana ukubwa na utukufu wa piramidi zile kubwa za Misri. Hata hivyo, maziara haya ya kuzikia yana uvutio mwingi. Hapa pana ushuhuda wa kutosha mtindo wa maisha wa kifalme uliosahauliwa. Katika enzi zile zenye kuvuma, Meroe lilikuwa jiji maarufu sana, mfano wa kale wa Paris ama Washington ama Moscow. Ndivyo lilivyokuwa jiji la Meroe. Lakini ni nani aliishi na kufanya kazi huko, na ni nini kilichoongoza kwenye kukoma kwa jiji hili? Waanzilishi wa Meroe walikuwa Wakushi au Waethiopia. Michoro ya ukutani inaonyesha wazi maumbo ya sura zao za Kiafrika. Utamaduni wa Kimisri ulishika Meroe, lakini kuelekea mwisho wa milenia ya pili KWK ama kabla ya wakati wa kawaida, Ethiopia ilijiweka huru kutoka udhibiti wa Misri. Katika sehemu ya mwisho ya karne ya 8 KWK ama kabla ya wakati wa kawaida, kwa kweli Ethiopia ilishinda Misri na kuitawala kwa karibu miaka 60. Hivyo basi, ingawa wengi wanawazia kwamba Misri ndiyo iliyokuwa miliki ya pekee kutokea katika Afrika, hii si kweli. Mmoja wa watawala wa Ethiopia wakati wa karne ya 8 KWK, Mfalme Tirhaka, hata anatajwa katika Biblia. Kulingana na usimulizi wa Bible, Mfalme Senakeribu alikuwa akipigana na Libna akiwa wakati huo anajitayarisha kushambulia Yerusalemu. Kwa ghafla habari ikaja kwamba Mfalme Tirhaka alikuwa njiani kupigana na Waashuru. Hata hivyo, miandiko ya Kiashuru inasema kwamba Tirhaka alishindwa huko Elteke. Nusu karne baadaye, umiliki wa Ethiopia wa bonde la Naili ulimalizika wakati Ashuru ilipoitisha Misri kabisa. Katika kipindi hicho jiji la Napata lilikuwa limetumika kuwa jiji kuu la Ethiopia, lakini katika mwaka wa 540 KWK kabla ya wakati wa kawaida, Meroe Lilianza utawala wao wa miaka 800 likiwa jiji kuu la milki. Na ingawa miliki ilizorota katika nguvu na uvutano, Meroe bado liliweza kutokeza nguvu fulani. Katika kipindi cha umiliki wa Kiroma, towashi mmoja Mwethiopia alisaidiwa na Filipo Mwevanjeli kuwa Mkristo. Bible inasema kwamba mwanaume huyu alikuwa mweka hazina chini ya Kandake, malkia wa Ethiopia. Jina Kandake linaonekana lilikuwa cheo kinachomaanisha malkia waliotawala wakiwa Meroe. Hivyo basi huenda Meroe likawa lilikuwa na uzito fulani juu ya hata kundi la Kikristo. Pambazuko la milki. Kwa nini basi hata Meroe likatokomea? Habari zilizopo kidogo sana, mambo yanayofanywa magumu zaidi na uhakika wa kwamba lugha ya kale ya Kikushi bado haijafahamika waziwazi. Hati ya mwandiko mviringo wa Kimeroe inayoonekana kwenye miingilio ya mahekalu, majumba ya kifalme na majengo mengi ya mawe yaliyotapakaa sehemu zote za magofu hayo hayana kifani, ingawa namna ya Kimisri iliyorekebishwa mwandiko wa herufi, picha ilitumiwa katika kipindi cha mapema kidogo. Maneno ya Kimeroe yanaweza kusomwa na kutamkwa, lakini pole hayawezi kueleweka. Hivyo basi ni lazima kuwa kadiri fulani tutajaribu kutegemea kudhani ili kuamua ni jambo gani hasa lililotukia. Labda ule ufalme wenye kuinuka wa Ashum ulinyang'anya Meroe nguvu zake za kufanya biashara, halafu hilo nalo likaongoza kwenye mzoroto wa milki. Vyovyote itakavyokuwa, mwishowe Ashum ilishambulia Meroe karibu mwaka wa 350 WK. Hivyo ndivyo Meroe, majiji yaliyo dada zake, mwerevuko walo na utamaduni walo vilififia kutoka historia mpaka machimbuo ya kiakolojia. Hivi majuzi akaufufua tena uliopita. Hivi ndivyo majiji haya yalivyopotea. Meroe, ushuhuda kwa fahari iliyosahauliwa.